Mtazamaji wa Breez Online TV, karibu sana. Ni siku nyingine njema kabisa ambayo tunakualika uweze kufuatilia mahojiano ya moja kwa moja na Mwadhama Polycarp Cardinal Pengo kuelekea Jubilei ya Dhahabu ya miaka 50 ya upadre. Na tumezungumza mengi ambayo ni imani yangu utatamani sana kuyasikia kutoka kwake, lakini pia ametushirikisha changamoto ambazo amezipitia katika kipindi chote ambacho yeye amekuwa mseminaristi, akawa shemasi, akawa padri, akawa askofu, akawa askofu mkuu na hatimaye ukardinali mpaka kustaafu kwake, maradhi pamoja na mambo mbalimbali ambayo ameyapitia yeye kama binadamu wa kawaida. Kukualika, naitwa Isaac Mziwanda, karibu sana na nikusihi usiache kusubscribe channel ya Breez Online TV. Hakikisha unabonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa mdau mkubwa wa kupata taarifa mbalimbali ambazo zinakujia kutoka hapa Breez Online TV. Na kwanza tunatamani kusikia kutoka kwake, Polycarp Pengo ni nani?
Asante. Watu wengine wana joke, wananiambia kwamba wewe nafikiri ulizaliwa sakristia, kwa maana hii ya kwamba tangu nikiwa mdogo sana, kwanza nilikuwa nacheza pale mission, maana nimezaliwa pale mission penyewe, na nilikuwa napenda sana kuwaona mapadi White Fathers na ndevu na nini, basi nafurahi sana. Kwa hiyo nikiwa mdogo kabisa ndipo nianza kupata ndoto ya upade, kwa maana ya kwamba ilikuwa kila tarehe 26 mwezi Januari, nyakati zile ilikuwa ni sikukuu ya Mtakatifu Polikarpo. Wanasema Polikarpo askofu na shahidi. Basi mimi nikawa namwambia mama, mimi nataka kuwa Polikarpo askofu shahidi. Sasa mama akaniambia huwezi kuwa kwanza askofu na sembuse ushahidi bila kupitia seminari, lazima uwe padi kwanza. Kamwambia mimi sitaki upadi, kwani Polikarpo ni padi? Yeye ni askofu na shahidi. Basi ikawa akasema basi utakuwa mwenyewe. Kwa hiyo wazo la kuingia seminari ilikuwa tangu udogo, na ni wazi nilipoingia anza kukua zaidi na kujua, nikiwa kwa mafundisho komunio ya kwanza tayari nikaanza kujua nini askofu nini, nikaona maana walianza kutuambia atakaye kuja kuwapa kipaimara ni askofu, sio paroko wetu hapa wala nini. Nikasema kumbe huyu ni mkubwa zaidi, kwa hiyo mimi natosha niwe nilingane na paroko hapa. Basi tukaendelea. Baadaye nikaingia seminari, nikaanza kukua na kuelewa zaidi. Nikaanza kusema mawazo ya waskofu afadhali yakae mbali. Mimi napenda kukaa kwenye parokia moja fulani, wanakaa na nimpenda sana ni paroko wetu alikuwa ni Mjerumani, lakini very kind, very kind, mtu mwema sana. Basi nifikiri nitakapokuwa padi mimi nitakuwa namsaidia huyo paroko, ndio upadi wangu niliokuwa nao. Lakini basi polepole ndio nikaingia seminari. Kwa hiyo sikupita mazingira ya kwanza kujiuliza kuna uwezekano wa kutokuwa padi au nini. Ilikuwa ni kama moja kwa moja. Nikaenda seminarini, na bahati nzuri nilikuwa shuleni, nilikuwa nafaulu mitihani vizuri. Sio vizuri sana, lakini basi vizuri ya kutosha. Sikuwahi kufukuzwa au kuogopa kufukuzwa kwa sababu ya kupungukiwa marks. Kwa hiyo nikaendelea seminari ndogo nikiwa na miaka 11 walipeleka, ilikuwa inaitwa preparatory seminary. Basi kaenda kule, alafu Nikaenda seminari ndogo ya Kaengesa na baadaye nikaenda seminari kuu ya Kipalapala. Basi tumesoma mpaka tarehe 9 mwezi Desemba mwaka wa 70 sisi ndio tulipata ushemasi. Ushemasi tarehe 9, manake kumbukumbu ya uhuru ilikuwa askofu anapenda kuunganisha na shughuli nyingine kusudi watu wengi wawepo waweze kuhudhuria. Kapata ushemasi tarehe hiyo ya 9. Alafu mwaka uliofuata tarehe 20 mwezi Juni, ilikuwa ni siku ya Dominika, mwaka wa 71 ndio tukapata upade. Kwa hiyo ni kwa kifupi sana ndio historia ya maisha yangu kabla ya upade. Ni kwamba wenzangu walikuwa na hata juzi juzi nilikuwa na classmate wangu tulikuwa naye kwenye seminari ndogo, akasema unajua tulikuwa wetu na kuita PP, manake parish priest, manake wewe usingeweza maisha nje ya upade. Sisi wengine wote tumekuacha, tumekwenda huko na nini, lakini wewe tulijua ni PP. Hata kama wengine wote tutaacha, lakini walau tuna mmoja atakayekuwa padre. Mimi sikujua hiyo, lakini basi nilikuwa nakwenda. Ukweli ni kwamba sikuwahi kupata mawazo ya kusema naweza kuacha seminari nisiwe padre. Niliendelea hivyo mpaka mwisho. Ni kama Mungu alinitunza kwa namna pekee na kuniepusha na mawazo mengine yote mtu ambaye unaweza kuyapata.
Sasa Mwadhama, unasherehekea hivi karibuni jubilei ya miaka 50 ya dhahabu ya upadri, na katika hali ya kawaida hatuwezi tukaiona ni miaka midogo hiyo, ni miaka mingi sana, hasa tukizungumzia miaka 50 ya upadri, na kama ambavyo tumesikia kutoka kwako miaka 37 ya uaskofu tayari.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Hii ina maana gani kwa kanisa la Tanzania na kwako mwenyewe binafsi?
Kwangu mwenyewe binafsi ninaloweza kusema kwa kifupi kabisa ni kwamba Mungu ndiye anayewezesha mtu kushika wito ule ambao anataka aushike. Siwezi kuelewa kwa nini katika kundi la watoto wadogo, watoto tulianza na wazo kutoka kijijini. Nakumbuka tulikwenda darasa letu tu kutoka kijiji chetu cha Mwazi, tulikuwa vijana 8 tuliokwenda kuanza preparatory seminary, na katika hao tuliopata upadirisho ni wawili tu, mimi na binamu yangu mtoto wa mjomba. Tulikuwa wawili katika wale 8. Wengine wote wamekwenda na kila mmoja anatoka kwa sababu yake lakini si tukaendelea tu, tukaendelea. Na hasa wana shangaa kwa nani yule binamu yangu, afya yake ilikuwa mbaya sana. Kuna wakati hata nifikiri kwamba watamwambia ondoka, nani afya yako haitoshi kwa nani, kwa upade. Lakini basi Mungu anasindikiza mpaka tukafika tukapata upadisho wawili, na tulipata hao wawili kijijini kwetu tarehe hiyo ya 20 ya mwezi Juni mwaka ule wa 71, wawili, kwa sababu askofu wetu alikuwa ametengeneza mpango kwamba wale wanaopata upade tupewe kwenye parokia zetu kusudi vijana wenzetu wengine waweze kuona na kupata hamu ya kuwa mapade. Kwa hiyo ikawa tumepata wawili. Kwa bahati mbaya mwenzangu huyu binamu yangu amekwisha fariki, alikufa kwa ajali ya gari Lakini sio kwa maradhi, akiwa tayari ni padri nadhani kwa miaka kama angalau 30, miaka 30.
Na sio kwa maradhi aliyokuwa anamsumbua. Padri miaka 30.
Kwa hiyo ni kama miaka 20 iliyopita ndipo alipofariki. Kwa hiyo tukaendelea. Mimi si tulikuwa katika jimbo letu la Sumbawanga, tulikuwa wane mwaka ule tuliopata upadrisho. Na katika hao sasa wote walishafariki, nimebaki peke yangu. Na ukijua hasa katika miaka ya karibuni jinsi imepita katika mahospitali na nini, kwamba ninaishi bado, unaweza kusadiki yale ninayosema kwamba ni Mungu tu, ni Mungu tu anaweza ishi, kwa sababu niliweza kufa wakati wowote, wakati wowote hapa katikati.
Tubaki kidogo hapo Baba Kardinali, kama nitakuwa nakumbuka vizuri, miongoni mwa jambo ambalo limewahi kukusumbua kweli ni pamoja na maradhi ya mgongo aliyokuwa akikusumbua.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Na kama nitakuwa kumbukumbu zangu ziko vizuri sahihi, nafikiria ulifanyiwa upasuaji India mara mbili
India nimepasuliwa mara mbili, alafu ya mwisho Washington mara moja.
na Washington mara moja na
Aswa Washington, New York.
ni New York.
New York.
Okay.
Yeah.
Ni nini ambacho hakikwenda sawa India? Kwa sababu ulikuwa ukienda India ukirudi bado tulikuwa hatuoni mwanga mzuri sana mpaka pale ulipokuja kwenda New York.
Mimi siwezi kueleza. Kuna wakati kule India nilipopata operation ya pili ya kule India, nilibaki bila fahamu, sijui kwa muda gani. Jinsi alikuwepo Padre Vincent pamoja na Sister Stella ndio walikuwa wamenipeleka, wamenisindikiza kule, hata wakatuma ujumbe huku nyumbani kuambia watu, jamani, hali ya baba sio nzuri, muongeze sala. Alafu kitu cha ajabu nilipokuja kuzinduka, ile daktari aliyekuwa ananitibu akasema, mimi siwezi kuelewa, siwezi kusema ni dawa gani nimekupatia mpaka nilikuwa nimekata tamaa, nilijua unakufa. Lakini basi umezinduka kwa namna tena, kwa haraka, kwa ghafla tu. Akasema mimi ni Mhindu, lakini naweza kuamini kwamba watu wengi lazima wanasali kwa ajili yako. Vinginevyo sina dawa, sina maelezo ya kiganga kwa nini uko hai mpaka sasa. Kwa hiyo kusema ni kitu gani kilikuwa kina, Mungu ana mipango yake. Kama alitaka niende kutibiwa New York, basi ilibidi niende huko. Lakini kitu ambacho wengi wengi hawafahamu, wanafikiri kwamba mgongo ndio ulikuwa ungenichukua. Hapana. Shida yangu kubwa ya afya yangu kwa miaka ya karibuni ni moyo. Moyo ndio umekuwa unanipa shida, na huo moyo ndio ungeweza kunichukua nikaenda kwa Mungu kuliko mgongo. Mgongo ni physical, waliweza kupasua na kutengeneza na nini, lakini moyo hata walipo kabla ya kufanya ile operation ya Marekani, walipopima moyo wakawa na mashaka sana, tumfanyie operation au vipi? Je, huo moyo utaresist? Ndio maana nilikwenda mara mbili. Kwanza nilienda kwa kuchunguzwa tu na nini, wakatazama na nini, wakasema bado kuna tumaini, lakini hii hali ya moyo ndio lazima tuitunze kwanza. Ndio wakanitibu kunipe madawa na wanajua wenyewe walifanya nini. Alafu nilipokwenda kwa operation kule Marekani, walisema operation yako itachukua muda mrefu, masaa 8 au saa 9.
Ndio ya mgongo sasa hii.
Ya mgongo. Nikasema sasa ninyi mnajua, nina hakika mtakapokuwa mnafanyia operation nitakuwa nimelala. Kama napitilia huko huko ni ninyi mtatoa maelezo huko nyuma. Mimi sina cha kusema au nini. Mkiona inawezekana tuendelee. Sasa wameweka kwenye operation na baadaye ndio wamekuja kunieleza kwamba badala ya masaa 8 9 umekaa kwenye operation table masaa 12. Kwa hiyo masaa hiyo sasa, na huko ni wazi wakawa na wasiwasi, huu moyo utaweza kuresist nani? Lakini basi Mungu, kama ninavyosema, Mungu akitaka kuponya mtu basi ndio ikawa nimetoka salama. Natoka wakati ule basi nimekuwa na improve, wakawa wametibu vizuri mgongo, kwa hiyo nikainuka, maana watu wengi walikuwa naona nimeinama hivi, wanafikiri mateso makali yanatokana. Ni wazi ilikuwa nauma hata mgongo, lakini kilichokuwa cha hatari zaidi kwa maisha yangu ilikuwa ni moyo. Na tangu wakati ule nimeendelea. Kuna wakati moyo unasikia kutikisika hata sasa, lakini lazima nitumie madawa, natumia madawa kidogo.
Tatizo la moyo lilikuwa likoje baba? Lilikuwa ni kubwa kiasi gani?
Kubwa kiasi gani waulize madaktari. Mimi si, lakini kulikuwa wakati nilikuwa karibu kufa. Wakati ule kama mnakumbuka, Askofu Mdoe alipohama kwenda Mtwara, nilimsindikiza na kule karibu ningefia huko. Siku hudhuria ibada, na hata niliporudi ndio nikahamia, na ni karibu nihamia Muhimbili kule, kawa natibiwa. Basi ilikuwa ni hiyo. Ni aina gani, kamuulize Profesa Janabi kule Muhimbili, yeye atakueleza vizuri zaidi. Ila ilikuwa ni serious. Yeah.
Tukiachana, kwa sababu hapa tunachojaribu kuangalia ni ya ile maana halisi ya maisha ya Kardinali Pengo. Unajua watu wanaweza wakakutazama wakasema kwamba basi maisha yamekuwa ni mepesi mpaka kusherehekea miaka hii ambayo unaisherehekea kesho kutwa. Kwa hiyo tukijaribu kuangalia kwenye historia ya maradhi ambayo yamekuwa yakikusumbua tofauti na mgongo na moyo, kwa kipindi cha nyuma hukuwahi kusumbuka sana.
Kwa kipindi cha nyuma sikusumbuka namna pekee, hapana. Hapana. Magonjwa ya malaria na nini, lakini hii ya kawaida tu kama watu wengine. Lakini ilikuwa ni hasa iwe baada ya kuwa askofu tena nikiwa hapa Dar es Salaam ndipo ili develop mgongo na moyo.
Wakati huu unasherehekea miaka 50 sasa, hali yako ikoje?
Ndio. Mimi najisikia kijana kabisa. Kabisa ni. Ya, kwa kijana hapana, siwezi kukimbia, siwezi kwenda huko. Lakini ni kwamba kwa mtu wa miaka 50 ya upadi, sina kitu cha kulalamika mbele ya Mwenyezi Mungu. Naona Mwenyezi Mungu amenipa upendeleo wa pekee.
Uliwahi kujisikia vibaya kujichimbia kaburi kule Pugu?
Hapana, hiyo ilikuwa ni wazo tu la kusema kwamba natamani kufia hapa.
Ndio.
Kwa hiyo nitazikwa hapa pamoja na wamisionari wa kwanza waliokuja kutoa injili hapa kwetu. Wazo la kwamba ningeweza nikafa watu wakasema sijui aende kuzikwa labda Tunduru Masasi au aende kuzikwa Sumbawanga alikozaliwa, hilo ndio nitaka kulifuta kabisa, kwamba nimekuja Dar es Salaam, mimi ni wa Dar es Salaam na nitabaki hapa.
Lakini baba, ilikuwa inatosha kusema kwamba mimi nitazikwa na wamisionari pale Pugu.
Ndio.
Ilikuwa inatosha kabisa, tofauti na kuamua alichimbwe kaburi kabisa.
Nitaka mahali gani? Basi na mahali hapo huwezi kujua watachagua
Maana sasa ya kwa waamini wa kanisa Katoliki na hata wale ambao sio wa kanisa Katoliki, maana halisi ya jubilei hii ya miaka 50 ya upadri wako kwao inakolezwa na nini?
Ndio. Ndio.
Umekuwa umefanya mambo mengi.
Ya mimi kama nilivyokuwa nimeanza kusema hapa, namshangaa Mwenyezi Mungu. Nilipoteuliwa kwa askofu au hata kabla, nilipotoka Roma kwa masomo mwaka wa 1977, nilipomaliza masomo yangu kule Roma, nikafika hapa maaskofu waliponiambia kwamba utakwenda kufundisha Kipalapala kwa mwaka mmoja, alafu baada ya hapo utafanya kazi ya kuanzisha seminari mpya ya Segerea, na kama gombera wa seminari. Sikuweza kuelewa kwa nini maaskofu wafanye uchaguzi kama huo. Sikuweza kuelewa kwa sababu kwanza nilikuwa ni mdogo kijana kuliko mapadi wote waliokuwa wameteuliwa kwa kuja kuanzisha seminari. Na kwa nini mimi niliye mdogo waniambia kwamba wewe utakuwa ndiye rector? Sikuweza kuelewa. Lakini neno moja ilikuwa ni kutii ule mpango wake Mwenyezi Mungu. Tukifaulu basi ni Mungu atafaulisha. Nikishindwa basi ni namna ya Mwenyezi Mungu kuniambia hufai, nenda mahali pengine. Lakini simply kuipokea kwa namna hiyo kwamba atakalo Mwenyezi ndilo tulifanya. Na hivi niliweza kwenda baadaye. Yohane Paulo wa Pili, Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili ananiambia utakuwa askofu kule Nachingwea. Kwanza Nachingwea kwenye nilikuwa hata sijui ni wapi. Sijui, hata sikujua kama kuna kitu kama Nachingwea katika Tanzania yetu hii. Sasa ananiambia utakuwa askofu kule. Nakwenda nakuta kumbe nakwenda kumrithi askofu mzee Mwamerika, mwanashirika wa Salvatoriani, na mimi ni padri wa jimbo huku ni ugenini, sina mtu ninayefahamu na nini. Lakini basi nikasema Mungu kama amechagua ndio atakayefanya yote. Basi nimekaa kule. Baada ya miaka tuseme kati ya Nachingwea na Tunduma sasa jumla ya miaka 6 ndio nikawa nimerudi tena Dar es Salaam. Lakini lazima niseme ukweli, katika appointments zote za uaskofu, hii ya kurudi Dar es Salaam ilinitia hofu zaidi kuliko ya kuambiwa unakwenda Nachingwea. Kwa nini? Kwa sababu nilijua Dar es Salaam nikiwa kama rector, na nilijua kwamba ni muda wote amekuwepo Kardinali Rugambwa kama ndiye askofu wa Dar es Salaam, mtu ambaye amepata upade, mimi sijazaliwa. Sasa huyo ndiye nije kumrithi, sikuweza kuamini. Nilipata hofu ya ajabu. Na pale kweli na lazima nikiri, ni Mungu tu aliweza kuniambia ukubali, na nikakubali, nikaja hapa. Nilijua watu wa Dar es Salaam wamezoea askofu, na sio tu askofu, ni kardinali kwa muda miaka mingi na nini. Mimi nikisema kitu watanisikiliza, watakubali. Lakini basi lazima tena hapa nirudie kwa shukuru kabisa waamini wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam katika kipindi chote cha miaka hii 29 kama askofu wa jimbo hapa Dar es Salaam, sikuweza kukutana na mtu aliyeweza kuniambia wewe unatuambia nini katoto kadogo, au kusema wewe hufai, hujui chochote. Tumefanya kazi pamoja na waamini Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Kama kuna kitu chochote kimetokea baada ya Mungu ni ile cooperation na waamini wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, na Mwenyezi Mungu atukuzwe katika hilo.
Amina. Na Mhashamu Baba Askofu, Umeelezea mambo mengi ambayo kiukweli kuna ambayo hata mimi mwenyewe binafsi nilikuwa siyafahamu kutoka kwako, lakini basi kwa manufaa hata ya wengine, nina imani yako mambo mengi ambayo ni muhimu sana, ama hatua za kichungaji, walau zile ambazo umezipitia mpaka kufikia hatua yako ya kustaafu, walau zile hatua na ngazi ambazo ulizifikia mpaka ukafikia hatua ya kustaafu. Ndiyo.
Ni kama nilivyosema, mwaka wa 77 niliteuliwa na maaskofu niweze kuwa gombera wa seminari ya Segerea. Nimekaa pale kwa miaka 6, na kati ya wale niliowafundisha hapo ni Askofu Mdoe alikuwa mmoja kati ya wanafunzi wangu, Askofu Ludovic Minde tulikuwa wote hapa Segerea, na Askofu Mkuu Kinyaia, wote wamepita hapa Segerea wakati nikiwa hapo. Kwa hiyo alafu kutoka hapo ndio nikaenda jimbo la Nachingwea, Baba Mtakatifu Yohane Paulo aliponiteua kwenda kwa askofu kule. Kule nimekaa kwa ni kama miaka 3 au mitatu na kidogo, na baadaye ndio tukabadilisha mipaka ya jimbo na kuongeza jimbo moja katika eneo lililokuwa jimbo, upande mmoja jimbo la Mtwara, upande mwingine jimbo la Nachingwea. Katika majimbo mawili tukatengeneza kwa majimbo matatu, ikatoka Tunduma Masasi, ikatoka Lindi na ikabaki Mtwara, ni original. Kwa hiyo ikawa hivyo. Na huko nimekaa kwa ujumla miaka 6. Miaka 6 ndio nikarudi hapa Dar es Salaam. Dar es Salaam nikuja kwa miaka 2 nilikuwa askofu mkuu mwandamizi wa Kardinali Rugambwa. Miaka 2 nilikuja hapa Dar es Salaam wakati ule Baraza la Maaskofu au Kanisa la Tanzania tukijiandaa kwa kumpokea Yohane Paulo wa Pili kwa ziara yake hapa kwetu. Basi wakati ule hayati Kardinali Rugambwa umri ulikuwa umesonga mbele, wakaona nani sasa hapa Dar es Salaam ndio nani kama center ya nchi, lazima nani askofu pale wakati anapokuja Baba Mtakatifu awe na kijana wa kuweza kumsaidia na kuweza kumudu ile hali ya visitation ya Papa Yohane Paulo wa Pili. Kwa hiyo ndio nilikuja katika mazingira hayo, nikawa basi nimekuwa askofu mkuu mwandamizi. Nikakaa na Mwadhama Kardinali Rugambwa kwa miaka miwili. Basi alipofikisha umri wa miaka 80 ya kuzaliwa yeye, basi ndio akastaafu, na ndipo niliposhika mwaka wa 92, 1992. Na
Ndio.
baada hapo nimeendelea, nilikuta nani jimbo kuu la Dar es Salaam zipo parokia 20 katika jimbo, na watu huwezi kutoa judgment kwa nani, kwa sababu kwa kweli katika kipindi hiki cha baada ya mwaka wa 90 influx ya watu kuja Dar es Salaam imekuwa kubwa kuliko ilivyokuwa hapo kabla. Kumbe watu walikuwa wanaongezeka, na ilionekana wazi nilipoanza kazi kwamba baada ya muda parokia 20 zitakuwa hazifai chochote. Basi ndio nikaanza kuambia waamini, mimi ningependa tuweze nitakapomaliza Na ni wazi nilikuwa sijui kama nitafikisha hata miaka 50 ya upadre nikiwa hai. Basi nilisema ningependa ninapomaliza jimbo kuu la Dar es Salaam liwe na parokia 100 kila moja. Akasema huyu mtoto kwa kweli anaota ndoto. Lakini mimi nashukuru kwa sababu ya cooperation ya wanajimbo kuu la Dar es Salaam. Nimestaafu tukiwa na parokia 117 na hivi ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hapo katikati, baada ya kufanya kazi ya askofu kwa miaka hapa Dar es Salaam kwa miaka kama 7 hivi, tuseme nikuja, nilianza mwaka 92, tena ni miaka 6 tena ni mwaka wa 98, akawa Desemba 8 mwaka wa 97 hayati Kardinali Rugambwa akafariki. Alafu mwaka uliofuata mwezi Februari Yohane Paulo wa Pili akawa amenifanya kwa kardinali wa hapa Dar es Salaam na wa kanisa la ulimwengu. Basi ndio kwa kifupi ndio hadithi yangu.
Na aliyekupa uaskofu ni Papa Yohane Paulo wa Pili.
Papa Yohane Paulo wa Pili,
Na ulikuwa ni askofu Mwafrika pekee au kuna maaskofu Afrika walikutangulia? Ulikuwa ni wangapi kupata uaskofu ukiwa Mwafrika kwenye mikono ya
Baba Mtakatifu.
Baba Mtakatifu.
Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili?
Kwa Yohane Paulo wa Pili nilikuwa kutoka Tanzania nilikuwa wa kwanza.
Ndiyo. Wow.
Lakini ni wazi kutoka Afrika alikuwa amewapatia wengine. Alikuwa na desturi yeye, tarehe 6 mwezi Januari kwa kadri ilivyowezekana alikuwa anakusanya wale watu wanaopata nani waskofu, anawaalika kwenda nani Roma na anatoa nani waskofu kwao walioweza kupata nani kwa tarehe hiyo ya tarehe 6 Januari. Kwa hivyo ikawa ni kwa bahati nasibu au kwa mpango wa Mwenyezi Mungu nikawa ndio nimeangukia pale. Niliteuliwa mwezi Novemba mwaka wa 97, mwaka wa 83, alafu ndio nikaenda kwa Januari 6 mwaka wa 84.
Na okay.
Ndio.
Tumewahi kukuona katika baadhi ya picha ukiwa na Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili.
Ndio.
Hebu tushirikishe hiyo moment baba, huwa inakuwaje? Manake sisi ambao hatujawahi pengine kuwa karibu na hawa viongozi wakubwa wa kiroho, mnakuwa mnapiga story kama kawaida, mnazungumza kama kawaida. Hebu tushirikishe inakuwa ni moment gani pale ambapo wewe unakuwa na Baba Mtakatifu, labda mmekaa sehemu, nini huwa kinaendelea?
Kwanza ni vigumu sana kwa kupiga story. Ni kwa sababu ukijua kwamba Baba Mtakatifu ni askofu kwa ulimwengu mzima, wa kanisa zima la ulimwengu, muda wake ni mdogo sana. Kwa hiyo mnafika mnaongea nani, lakini mnaongea ya kawaida, lakini mara nyingi ni hasa anaendana na uchungaji wa kanisa au wa jimbo mahali unapokuwa na nini. Na Baba ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, kuna occasion nyingine ambayo msingeweza kuziona. Kwa mfano, alikuwa na desturi tukienda kwa mikutano, maaskofu au makardinali tunapokwenda kwa mikutano kule Roma, anawaalika vikundi vikundi, mnakwenda kula chakula cha pamoja ama cha mchana au cha jioni, mnakula mezani kwake, mnaongea. Basi wakati ule mnamweleza hali ya kanisa inavyoendelea. Na alikuwa ni mtu wa watu kabisa, anaongea kwa nani, na mwongeaji wa kutosha, tofauti na Baba Mtakatifu Benedikto wa 16. Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 ni Waingereza wanasema ni reserved kidogo. Ni mtu mwema sana, ni mtu mwema sana, lakini ile reservation yake watu wengine wame interpret kwamba ni mkali au nini. Walikuwa wamempa majina mengi sijui nani, kwamba ni mtu wa kufuata sheria na hawezi kuongea mambo ya kawaida. Hapana, hata yeye mnaongea vitu vya kawaida kabisa. Ni mtu ukiwa pamoja na Papa Benedict huwezi kujisikia kuhofu, husikii kuhofu, unasikia kwamba uko pamoja na Baba, mnaongea na nini. Hata Yohane Paulo wa Pili hukai pale unaanza kusema nitasema nini, kwanza kutafuta kuchagua maneno ya kutamka. Hapana, hapana. In fact mimi nimekuwa na bahati, hata huyu nani wa sasa Papa Francisco mnaongea vizuri. Wale wawili wa kwanza Benedikto na Yohane Paulo wa Pili walikuwa na urahisi zaidi kwa sababu waliweza kuongea pia hata Kiingereza kwa urahisi. Kwa hiyo unapata urahisi. Lakini Francisco ameteuliwa kutoka kule na Argentina, analoongea lugha anaongea kwa urahisi zaidi ni Kiitaliano, ni wazi Kispanish kwa sababu ndio lugha inayotumika kule na Argentina, lakini na Kiitaliano. Kwa hiyo ukiwa wewe huko conversant ya kutosha kwa lugha ya Kiitaliano, hapo unapata nani, unafikiri mara mbili uchagua neno lipi, lakini si kwamba unaogopa nitatamka neno ambalo inakuwa ni shida ya kwako mwenyewe. Lakini ni unajisikia nyumbani. Kwa kifupi, kujibu swali lako. Tuseme kama nilivyosema toka mwanzo, kuna ile hamu ya kutaka kumfanya Mwenyezi Mungu akubalike na apokeleke kati ya watu. Hiyo ndio inakuwa ni kitu ambacho kimenisukuma wakati wote. Sasa huwezi kusema hiyo nani, hiyo ni kitu ambacho mtu ameacquire mwenyewe. Ni kwa kweli ndio maana ya wito, ni kwamba ni paji ambalo Mwenyezi ndiye analiweka ndani. Mimi siwezi kusema ni kwa sababu gani nilifikiria kwamba lazima Mungu ajulikane au sijui vitu gani. Kinyume chake nisikia tu ni kwamba imo ndani yangu. Imo ndani yangu. Na nitafanyaje hiyo? Basi unaanza kuhangaika kuitekeleza na kuifanya iwe ni reality siku hadi siku. Iwe siku hadi siku.
Na katika utume wako basi, unadhani kuna kiongozi yeyote wa kanisa hapa nchini au pengine na nje ya nchi ambaye amekuwa ni kivutio cha kudumu katika utume wako?
Mwanzoni kama nilivyogusia pale nani, kulikuwa na yule paroko alikuwa anaitwa Padre Andrea Schweitzer, ni Mjerumani, aliyekuwa paroko nani, kule parokiani kwetu. Mtu mwema sana, mtu mzima. Ni wazi wakati ule anza kupata akili alikuwa tayari anaelekea miaka 25 ya upade. Kwa hiyo unamwona ni mtu mzima nani. Ule uwema wake ni kitu ambacho kilijenga na ni impression ndani yangu ya kusema kumbe mtu anaweza kuwa ni mwema hivi hata kama ni mgeni. Unaona ni mgeni Mjerumani, lakini ni mwema. Watoto mnakwenda na Ni wazi mgeni hamwezi mkamchezea ovyo ovyo mkachafua kanzu zake na nini, lakini kule kuwa karibu naye unafurahi. Na hiyo ndio imebaki ndani ya moyo wangu, ule uwema wa yule padri. Alishakufa ni wazi sasa miaka mingi, lakini ule uwema nikasema na mimi naweza nikawa mwema kwa watu wengine kwa kiwango hiki. Sasa kama nimefaulu ama sijafaulu, hiyo ni ya wengine kutamka, lakini ukweli ni ule wema wa yule padre ni haijafutika kichwani mwangu. Ni wazi na wengine hapa katikati wamekuja wamesaidia na nini na kutamka na ni individuals, ni singeweza kusema kwa zaidi, lakini ile ilibidi nitamke huyo Padre Andrea, mtu mwema.
Sawa. Na amina. Na wito wako kwa maaskofu, mapadre, hata wa kike na wa kiume pamoja na waamini upi?
Ndio, ndio. Tumwache Mwenyezi Mungu atende kazi ile anayotaka kuitenda ndani yetu, kila mmoja wetu.
Amina.
Tusimpangie Mwenyezi kusema mimi nataka kuwa hivi na nisipofikia hapo, niseme labda mfano usiokuwa mzuri sana, useme mimi nisipokuwa askofu hata upade haufai. Inakuwa bahati mbaya. Mtu ukiwa na mawazo kama hayo utateseka sana, utateseka sana. Hali kadhalika katika hata kwa waamini walei, nisipokuwa mwenyekiti manake sina sababu ya kuanza kushughulika na mambo ya parokia au vitu gani. Hapana. Tukimwachia Mwenyezi Mungu atende kazi anayotaka kuitenda ndani yetu, kwa hakika yake tutaweza, tutafanikiwa. Lakini tukimpangia Mwenyezi, mimi lazima niwe kardinali, lazima niwe askofu, lazima niwe mwenyekiti, lazima niwe mtunza hazina. Na wengi wanapenda kutunza hazina kwa sababu wanaweza utaikosa hiyo na utakuwa huna raha na utaharibu kazi yake Mwenyezi. Utazuia wale ambao lazima.
Asante baba. Wakati huu muda ukitukimbia sasa, hebu waalike watu kwenye sherehe zako sasa, pamoja na kuwapa neno la baraka.
Ndio. Mimi naomba tumshukuru Mwenyezi Mungu pamoja nami kwa nafasi ya jubilei ya miaka 50. Ni kweli kabisa niliyoyasema katika mazungumzo yetu sasa hivi kwamba sikutegemea kama nitakuwa hai kwa kipindi hiki, lakini Mungu amewezesha. Kwa hiyo ni mambo ya kumshukuru. Amependa mambo mengine yafanyike kwa sababu ya uwepo wangu au kwa njia yangu. Hayo yote pia ni ya kumshukuru. Wakati huo huo, katika mapungufu naomba msamaha kwa Mungu, naomba msamaha na kwa waamini na kwa yeyote yule ambaye aliona nimekuwa kikwazo badala ya kuwa msaada kwake kwa kumfikia Mwenyezi Mungu, basi apate nguvu ya kuanza upya na kuendelea. Na mimi pia bado, hata baada ya miaka 50 ya upadre, natamani kuanza upya kesho. Tunaendelea mpaka siku ile Mwenyezi atakaposema imetosha. Mwenyezi Mungu awabariki Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Mtazamaji, hatuna la ziada. Yalikuwa ni mahojiano ya moja kwa moja kutoka hapa Breez Online TV tukizungumza na Mwadhama Polycarp Cardinal Pengo ambaye ni askofu mkuu mstaafu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam.
Nikusihi usiache kusubscribe channel ya Breez Online TV, hakikisha unabonyeza alama kengele kwa taarifa mbalimbali ambazo zitakuwa zikikujia kutoka hapa hapa Breez Online TV. Asante na kwaheri kwa leo. Mimi naitwa Isaac Mziwanda.
Breez Online TV, the world comes to you.